Nyumba iwe wawe na decent housing. Tulikuwa na mkutano mzuri sana Ikulu juzi ambao ulikuwa umeitwa na mama wetu wa taifa, na alikuwa amewaita wale wasanii wakongwe wa zamani, hasa gospel musician.
Wa gospel, naam, wa injili.
Wale walikuwa waimbaji waliotambulika, walivuma kupitia kwa KBC. KBC ndio iliwainua na walikuwa wanatajwa, walikuwa unasikia muziki wao kwenye kila kioski, kwa barabara, kwa matatu, kila mahali. Lakini wakaja wakatolewa na technology. Sasa vijana wa chipukizi wakachukua zile nafasi, mambo ya hata kwa YouTube. Hawa wakawa wametengwa na wakaacha kupata mapato. Ni blanket tape levy ama hazina kama hii ambayo inaweza wasaidia watu kama wale wawe wako na medical cover, wawe na sacco yao, na tuwe tunaweza washughulikia wasanii wetu wasi wanaona aibu. Msanii akiwa mgonjwa lazima achangiwe, wengine wanaumia, wako hospitali, bills zimezidi, wengine hawawezi peleka watoto wao shule, na hao ni watu waliovuma, ni mashujaa wetu na ni aibu. Na nimshukuru sana mama wetu wa taifa kwa maana aliwatambua wale, yeye mwenyewe kama Mkristo alikuwa anawasikia na akawaita akawauliza, na ukiangalia malalamiko yao ni legit, ni watu ambao wameumia kwa maana walikuwa wanasifiwa, lakini teknolojia ilipokuja sasa miziki inayochezwa kwenye television na redio ni miziki ya kisasa, ni ya vijana wa kisasa, na wale watu wako kwa YouTube ni vijana wa kisasa.
Na mambo ya teknolojia sasa.
Lakini hii teknolojia tukiitumia na tu deploy technology kama ile artificial intelligence, tunaweza tuwalete pamoja, tukafanya kama ile Geta homecoming zile zinafanywa kule US. Unawaleta wale wakongwe na unawapatia kutumia kifaa ama teknolojia ya AI, wanaweza imba upya na hizo nyimbo zao zilizopendwa zikawa zinavuma zaidi na kuwaletea mapato.
Naam, itakuwa ni fursa kubwa sana na.